Katika klabu ya Yanga, karibuni kwenye mkutano wetu. Leo tuna mambo kadhaa ya kuzungumzia ikiwemo hali ya kikosi chetu, mapokeo yetu kwenye mchezo wa mchezo wa kombe la shirikisho pamoja na mechi za kirafiki ambazo tutakwenda kucheza kabla ya mchezo huo, lakini pia kuna mambo kadhaa ya kuhusiana na wanachama wetu. Kwa kwanza niseme kwamba nadhani mnafahamu kwamba tangu tumekuwa uongozi mpya umeingia, tumekuwa na vikao mbalimbali na wanachama na matawi na viongozi ili kuhakikisha kwamba tunaleta umoja kwenye klabu yetu. Na kutokana na hilo na mwenendo wa timu ulivyo, viongozi wa matawi wameomba kufanya mkutano na uongozi wa klabu ya Yanga ili kuongeza umoja, mshikamano kuelekea kwenye mechi zetu za ligi, lakini pia mechi zetu za kimataifa. Kwa hiyo mkutano huu wa matawi utafanyika wiki ijayo na ni mkutano wa viongozi wa matawi. Watakuja hapa ili kujenga mikakati ya pamoja kama ilivyo desturi na utamaduni wa klabu zetu hizi, hasa klabu ya Yanga ni klabu ya wananchi. Kwa hiyo wale wawakilishi wa wananchi huko watakuja hapa, tutakutana na viongozi kwa ajili ya kupanga mikakati namna gani tunaendelea ligi na namna gani tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mkutano huu utafanyika wiki ijayo hapa hapa klabuni. Lakini pia kuna malalamiko ambayo yamekuwa yanazungumzwa au na wanachama mbalimbali wanaojiita wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga kupitia redio mbalimbali, maana ndio platform ambayo naona imekuwa inatumika zaidi sasa hivi. Wanakwenda kwenye redio mbalimbali kuzungumza kwa nia wanayojua wao, lakini inayoeleweka ni kwamba kama wanaleta chokochoko, wanahoji kuhusu mikataba, wanahoji kuhusu masuala ya uendeshaji wa klabu na vitu kama hivyo, wanahoji kwenye redio. Na bahati mbaya au bahati nzuri kwenye redio kule kuna wachambuzi wanachambua sana uongozi, wanachambua sana masuala hayo, lakini inaonekana kama ili kuonyesha kwamba labda kuna matatizo ndani ya klabu. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba Yanga ina utaratibu wake wa kikatiba kabisa. Kwenye katiba ibara ya 6 ya wanachama mpaka ibara ya 14 inaeleza majukumu mbalimbali ya wajibu na majukumu ya mwanachama. Kwa hiyo mwanachama anapotaka kujua mambo ya klabu kuna sehemu za kufuata. Vyombo vya habari havijaainishwa kwenye katiba kwamba akitaka haki yake fulani aende kwenye chombo cha habari. Kwa hiyo mwanachama anapotaka kujua mambo yanayohusiana na klabu kuna utaratibu umeainishwa wa kufuata ndani ya katiba ya Yanga. Moja ikiwa ni kuja hapa klabuni kuzungumza na viongozi hapa secretariat au viongozi anaowataka au kuomba appointment ya kukutana na uongozi wa juu, ipo ndani ya katiba. Lakini pia swala la mkataba, katiba ya Yanga haijaeleza kwamba tuchukue mkataba tuupeleke kwenye vyombo vya habari ili wanachama wausikie. Wanachama wakitaka kuhoji masuala hayo, kuna mikutano maalum ya wanachama ambayo watakuja ndani, watahoji, watapewa majibu. Mikutano ya ndani ya wanachama ambayo imeainishwa kikatiba. Na kama si hivyo, kwenye katiba pia mwanachama amepewa privilege ya kuja kuhoji au kuja kuuliza hapa klabuni, sio kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo hawa wanaokwenda kwenye vyombo vya habari kuzungumza au kuhoji kuhusu mikataba wako nje ya utaratibu wa katiba ya Yanga. Na tunawaomba kama tunawaambia kama kweli wana nia nzuri na Yanga, basi waje klabuni, wafike hapa, watamkuta katibu hapa, watapewa utaratibu. Kama watataka kusoma mikataba watasoma kama inaruhusiwa wao kusoma, au kama kuna taarifa ambazo wanataka kuzipata basi channel maalum au utaratibu maalum utafuatwa ili wao waweze kupata hizo taarifa wanazozihitaji. Kwa hiyo kwa kwenda kwenye vyombo vya habari na huko ambako nyinyi mnawakaribisha, nadhani sio platform sahihi sana ya wao kuzungumzia masuala hayo wanayozungumzia. Tunahesabu kama wanakwenda kule kutafuta chokochoko dhidi ya uongozi. Wanataka stability ya klabu isiwepo, kusiwe na maelewano. Ndio maana kila siku wanakwenda kwenye vyombo vya habari, wakati klabuni kwao kuko wazi na watendaji wako hapa kwa ajili ya kuwasaidia matatizo kama hayo ambayo wamekuwa nayo. Baada ya ufafanuzi huo, naamini pia watakapokuwa viongozi wao wa matawi wamekuja hapa, watawawekea utaratibu mzuri baada ya kuzungumza nao, ili sasa yale malalamiko ambayo wamekuwa nayo watayapata, viongozi wakishapata ufafanuzi na wao watakwenda kuwashirikisha kwenye matawi yao. Kwa hiyo tunaamini baada ya hapo hakutakuwa tena na hizo vurugu mechi nyingi nyingi za kuendelea kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na masuala ambayo ni ya ndani ya klabu.
Baada ya kusema hayo, nimwachie Antonio azungumzie hali ya klabu yetu, hali ya timu yetu kuanzia jana tulivyoanza mazoezi na michakato yetu kuelekea kwenye michezo yetu inayokuja tarehe 24 na tarehe 27. Karibu.
Siku zote lililojema husemwa kwa wema, na wema huwa tunausema pale tunapoamua kujitoa kwa moyo wa dhati kuizungumzia kwa wema Yanga, kuzungumzia kwa wema uongozi wa Yanga, kuizungumzia kwa wema wale ambao wanakwenda kupeleka shutuma za kwamba Yanga hivi Yanga vile. Bumbuli kalificha ficha swala la kwamba udhamini wa fulani kadhamini shilingi ngapi, fulani katoa shilingi ngapi, si kila mwanachama anapaswa kujua. Hilo lipo kwa mujibu wa katiba, mfumo na utaratibu inabidi ufuatwe. Lakini vile vile nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana, na hasa napokea simu nyingi sana kuhusiana na swala la Dante. Kwanza Dante anaikosea Yanga. Huwezi ukawa unapokea mshahara halafu wewe hupo eneo la kazi. Ina maana kama wewe hutaki ile pesa, unataka malipo yako makubwa. Mtu anadai akiwa kazini, hadai akiwa nje. Hiyo ni kinyume cha utaratibu na kanuni za kazi. Ajira haiko hivyo. Dante yeye ni mwajiriwa wa Yanga, yeye hajaiajiri Yanga. Halafu katika mazingira malipo kuna misingi na taratibu klabu imejiwekea. Unapoambia tutakulipa awamu baada awamu, tutakupa 15, tukupe 15, tukupe 10, ni mfumo. Kwa hiyo sasa kaa, njoo ufanya kazi, halafu angalia kwa kile kipindi ambacho mmekubaliana kisheria, taratibu na mikataba, hujalipwa, sasa toka ndio useme bwana Yanga mumenidhulumu au hamjanitendea haki. Lakini mzee, mwisho wa mwezi unavuta alafu hutaki kufanya kazi. Hapo sasa kuna jingine ambalo behind the scene, na ndio kwa maana unaweza ukamtoa au kashasajili sehemu nyingine kama fulani aliyetoka, sijui anatafuta chokochoko au dirisha dogo anaenda timu fulani. Hayo tutawacheni ninyi mashabiki na wanachama wa Yanga, kwa sababu ninyi mnajua zaidi yetu sisi. Ya ndani sisi tunajua, lakini ya nje mliopo huko mtakuwa mnajua zaidi. Lakini katika kuelekea mapokeo ya Pyramids, sisi kama Yanga hatudharau, hatuchukulii poa, hatuoni kwamba ni timu ndogo ndo kwanza inashiriki, hatuidharau kwa kuona kwamba ile timu sijui iko hivi iko vile, na hatutishwi na vigezo vya investment, sijui ina thamani ya dola milioni ngapi, dola milioni ngapi, sijui fulani kasajiliwa. Kwa bahati mbaya mpira unachezwa uwanjani, hauchezwi kwenye maneno. Kwa mantiki jinsi ilivyo, Pyramids tumewapokea na tumefurahi kwanza kupangiwa na timu kutoka Masri, kwa sababu janja janja zao tunazijua, tuna uzoefu nazo na namna ambavyo ya kwenda nao sawa, tutakwenda nao sawa. Wao kama ni wapya, sisi tunaambia sisi kwenye shirikisho tupo na inshallah tutakuja kuwafanya vibaya, na mechi tutahakikisha inaishia Dar es Salaam. Wanaowatisha wanachama wa Yanga huko au maboya tu, sisi hapa ndo tunawaambieni, sisi kama uongozi tunawaambia kabisa Yanga iko sawa, tutaminyana na lazima tuwapasue Pyramids kwa namna yoyote. Dar es Salaam tunatakiwa kwao tukatafute sare tu, lakini hapa tunamaliza aggregate ya 3-0, ukienda kule unapigwa 1-0, wakatoka yeye. Yani tutahakikisha kwa namna yoyote Dar es Salaam ama sehemu yoyote mchezo utakapopangwa tunamaliza mchezo Tanzania. Lakini hilo ni moja. La pili, katika kuelekea mchezo na Pyramids hapa kumetokea ithibati ya mechi za kirafiki mbili. Ya kwanza ni Friends Rangers tarehe 12, si ndio eh? Tarehe 12. Ya pili ni tarehe 18, 16, tarehe 16 ni Pan Africa tunacheza nao.
16.
Lakini hii to be announced more kwamba je, itafanyika kwenye open venue ama ni closed venue, tutawaambia kutokana na kwamba mwalimu aliacha misingi taratibu ya kwamba timu itrain hiki na timu hii itasaidia kwenye kujenga hiki na mfumo utakuwa huu. Kwa hiyo kama itakuwa imewekwa thabiti na itakuwa iko wazi, basi tutawaambia kwamba mechi itaonyeshwa kupitia kituo fulani na tutatangaza rasmi ili kuweka mipango sawa. Lakini mechi mbili za kirafiki tunacheza. Lakini vile vile baada ya hayo yote, tarehe 20 timu itaondoka hapa kuelekea Mwanza kupiga na Mbao tarehe 24. Hiyo imetokea ithibati, na baada ya hapo tutarudi Dar es Salaam ama tutabakia Mwanza kwa vyovyote vile kukamilisha kile ambacho inatakiwa kwenye mechi yetu ya first leg Ya Confederation dhidi ya Pyramids kutoka Masri. Kwa hiyo hili nataka niwatoe wanachama wa Yanga shaka, mashabiki wa Yanga shaka, vindakindaki wa Yanga shaka kwamba tutapambana, ibakie kudro na maandiko ya Mungu tu, kwa sababu timu ilianza kusuasua, timu ilianza kukosea, timu ikaanza kukaa sawa kidogo, tukapata sare, tumeshinda mchezo wa mwisho. Kwa hiyo winning spirit imeshaanza kuja, na tutaangalia namna gani brand Chapa GSM, Taifa Gesi, Afya Water, Sport Pesa wana support hizi mechi kwa kutoa motisha, kwa kuambia kabisa bwana, kama ikiwa hivi sisi kama Sport Pesa tutatoa mfano milioni 100 Yanga ikishinda. Kwa hiyo tutapo promote na namna vile jinsi ambavyo ipo, kwa sababu nimepokea simu kutoka kwa Abdul Malik ambaye ni kijana na wasiliana naye sana kutoka Masri. Wamesema kwamba jamaa walikuwa na mkutano wao na watatangaza donge nono kwa wale kuifunga Yanga hapa nyumbani. Umenielewa? Sasa na sisi tutaangalia sponsors wetu, kukaa nao, kusema nao kwamba yes, sisi tunatakiwa tuwaonyeshe mechi ishie hapa hapa. Unawapiga tano wale hapa, alafu kwao kule unaenda kupiga pasi nene, unawekea ukuta Mourinho, kazi imekwisha. Tunarudi huku tunatabasamu. Lakini niwaondoe shaka, nataka wanachama wa Yanga popote mulipo, jipige kifua mara tatu, sema kwamba sisi ndio wawakilishi pekee tuliobakia Tanzania, hakuna mwingine. Wengine wanakwenda kucheza mechi za kirafiki, sisi tutabaki kuipeperusha bendera ya Tanzania nchi za nje kwenye mashindano ya kimataifa, hata kama wanatubeza wao Confederation. Sasa iweje nyinyi mumo? Asanteni kwa kunisikiliza.
Kucheza kwenye closed game ni mipango ya mwalimu. Hatukujua kama tunapangwa na Wamisri, na alivyoondoka hakujua hata ratiba inapangwa na nani, akasema tutacheza kwenye closed venue. Kwa hiyo ni mipango yake yeye. Lakini swala la Molinga, vibali vyao ilikuwa tarehe 30 Septemba vilikuwa vinakamilika, na ndio maana CAF walivyosema tarehe 30 Septemba, automatic ikawa inawaondoa wao kwenye michuano ile ya awali ya klabu bingwa. Kwa hiyo wao walikuwa eligible zaidi kucheza kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa. Sasa kama tarehe 30 na Septemba imepita, maana yake ni kwamba wao watakuwa eligible kuichezea Yanga kwenye michezo hii ya playoff.
Ina maana
Kwa hiyo swala la vibali vyao halina shaka.
kwa hiyo Molinga atakuwepo, yani kwa kuondoa shaka Molinga atakuwepo.
Ndio maana
Inshallah, we hope so, kwa sababu kila kitu ni mfumo.
tunazungumzia dhidi ya Pyramids kwa sababu hizi za ligi anacheza, hizi za anazocheza Simba yeye huwa anacheza mechi za ndani kama kawaida.
Pyramids anacheza katika hesabu ya ligi kuu si ana mbili, 15 toa mbili ngapi? Katika mechi 36 ambazo zimebaki, si ndio? Toa mbili pale 34, fanya namba mbili apate yellow card mbili pale, acheze 20 na ngapi? Acheze 25 katika 25, kwamba asiperform 10 aperform 7, afunge goli mbili mbili, 14 jumlisha 2 16, anaweza kufunga.
Swali lingine. Swali lingine tumalizie.
Kiufupi kwamba David Molinga atakuwepo na vibali vyake vitakuwa viko tayari dhidi ya Pyramids. Short and clear.
Swali.
Mechi mbili. Lakini pia vigezo gani?
Mbona swali hilo limejibika ndani humo? Tumesema ni mwalimu kaacha mtiririko na akasema mechi hizi zichezwe. Swali lako halina akili.
Sawa. Sawa. Linalo akili, sababu huwezi kuuliza kitu ambacho hakina akili. Swali ni swali. Alafu pia kwenye hiyo hiyo, ni vigezo gani vimetumika kwa ajili ya kuzichagua timu hizo ambazo ziko daraja la kwanza?
Unajua swala technically mwalimu ndo anapanga kwamba timu gani icheze kwa manufaa yapi, kwa mujibu wa kukijenga kipi, ili kuthibitisha formula ipi. Na yeye mwalimu Mwinyi Zahera Master ndo kasema kabisa kwamba nataka kucheza na Friends Ranger nipate Pan Africa ili nijenge hiki, niweke hiki na niweke hiki. Na msichukulie poa, msichukulie poa kabisa. Friends Ranger ni very competitive game tunapopiga nao, na inajulikana wanawatoa sana jasho wanapocheza na timu nyingine, inajulikana kabisa ni watu wa shoka. Kwa hiyo tumeona kabisa tafutwe vijana wa mjini wacheze soka la mjini. Huwezi kucheza tu mechi za kirafiki kwenda shamba. Yanga ni timu ya mjini. Kwa hiyo tutacheza na vijana tuone namna gani soka linavyoweza kutandazwa kwa mfumo mzuri, na hizi tutazitangaza rasmi kwamba kama zitafanyika shamba la bibi ama Azam Complex Chamazi ama sehemu yoyote, lakini tuta announce rasmi hizo mechi mbili.